Maisha hapa duniani, nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, kila mwanadamu atavuna alichokipanda. Watu wengi hapa duniani tunaishi hatutaki kutengeneza ukaribu na Mungu, tukiishi kwenye migongo ya watu wengine. Nikiwa na maana gani? Mpo ndani ya familia, unategemea mama yako aombe tu alafu wewe usiombe. Unategemea tu kwa sababu ndugu zako wanaomba basi, au mtumishi fulani anaomba, wewe usijihusishe. Lakini kumbuka, mwisho wa hukumu kila mmoja ataulizwa kwamba wewe ulifanya nini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni kweli kuna madhabahu nyingi zinajengwa, lakini wewe umechangia kwa kiasi gani? Umejihusishaje kwenye Injili? Maandiko yameweka wazi kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Ninachotaka nikwambie kwamba Injili sio mpaka wewe uhusike kwenye kuhubiri Injili, ila mchango wako wa kuwezesha Injili ifikie watu wengi, baraka unaanza kuchota pale pale. Watu wengi hatujui, lakini hiyo ndo system ya baraka. Baraka ni kulingana na kile kitu ulichokipanda kwenye ufalme wa mbinguni. Unapokuwa unatoa madhabahuni, unapokuwa unatoa kwa ajili ya kueneza Injili, hautoi kwa ajili ya mtumishi, ila unatoa kwa ajili ya Mungu ili Injili ifike mbali. Unapotoa kwa mtoto yatima, sio kusema unatoa kumsaidia mtoto yatima, ila unamkopesha Mungu. Watu wengi hatujui maisha hapa duniani, usipokuwa makini, siku ya mwisho ukiwa kwenye hukumu, ili uingie mbinguni au uingie jehanamu, hapo ndipo utakapogundua kwamba kwa nini sikujua mapema. Badala ya kuwekeza kwenye ufalme wa mbinguni, nikawekeza kwenye ufalme wa duniani. Badala ya kuwekeza kwenye kutengeneza upendo, nikawekeza kwenye kutengeneza chuki. Badala ya kuwekeza kwenye kuwaokoa watu na kuwashauri mambo mazuri, nikawekeza kwenye kuwapoteza watu. Lazima leo nataka jifanyie tathmini, jichunguze, jifanyie evaluation hapo ulipokaa, unakonisikiliza, wewe upo kwenye category gani? Upo kwenye category inayojenga ufalme wa mbinguni au upo kwenye category inayojenga ufalme wa duniani? Haya duniani yapo ni mazuri, tupambane, tupige kazi, tufanikiwe, lakini cha kwanza na cha mwisho ni ufalme wa mbinguni. Sababu ufalme wa mbinguni ni sehemu ambako utaishi miaka mingi na utaishi milele kuliko hapa ni sehemu tu ya kupita. Japo usipapuuze, ndio maana Yesu akasema duniani kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, maana mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo na wewe jipe moyo, lakini usisahau kujenga ufalme wa mbinguni. Hubiri, lakini jitoe kama sadaka kwa ajili ya watu wanaohubiri. Baraka zikiwa zinagawiwa au siku ya hukumu ukiwa unagawiwa, ina maana na wewe utakuwa ulihusika kwenye kueneza Injili. Maana maandiko yameweka wazi, atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hii hapa, kisha uzima wa milele. Mimi nataka nikwambie kwamba leo lazima ubadilishe mindset. Piga kazi duniani, lakini usisahau kujenga ufalme wa Mungu. Hii ndio itakuwa tiketi yako kipindi cha kufika mbinguni na kuwa mtu mkuu na aliyebarikiwa sana. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.